Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani ama Sherifu Ramadhani. Tunakwenda kuzungumzia faida kuu ya pete, kwa sababu kuna watu hawajui faida ya pete. Wanaona tu watu wanavaa pete, mara wanasema pete anavaa mtu ambaye ni Freemason, pete haijatengenezwa kwa sababu ya mtu Freemason. Hapana, pete ina maana kubwa, ina faida kubwa, na ndio maana toka enzi za Mitume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakina Nabii Suleiman walikuwa wakivaa pete. Sawa? Wakina Isa walikuwa wakivaa pete, wakina Omari walikuwa wakivaa pete. Pete inaleta uwiano sana mkubwa pamoja na nyota. Yaani ninaposema hivyo nasema kwamba unaleta ushirikiano mkubwa pamoja na nyota. Sawa? Na nyota asilimia kubwa inatawala sana katika kiganja chako cha mikono ama vidole. Na ndio maana leo ukipata pete ukivaa kidole fulani ambacho hakiendani na nyota yako, unajikuta unafunga riziki zako. Lakini ukivaa pete kwenye kidole cha nyota ambayo unajua nyota yangu ni aina hii, ndio maana unatakiwa kuvaa pete. Leo umevaa hivi ukaona sijamwona sijapata chochote, badilisha, vaa kidole kingine, unaona kuna neema. Mara fulani kakupa kazi, kuna kazi sehemu fulani njoo, mara sijui nani kakupigia simu, jua hiyo kidole ndo kidole cha pete ambacho unatakiwa kuvaa pete ambayo inaendana na nyota yako. Lakini tunasema kuendana na nyota kivipi? Mfano ukiwa umeifanyia kisomo, sio kuchukua pete kununua dukani na kuvaa, hapana. Pete hizo zinatakiwa kufanyiwa kisomo, na kisomo kikali, na kutengenezwa na madawa ya mizizi ya miti na vile vile marashi ya perfume ambayo unanuia jina. Mtu anatakiwa anuie jina lako ambalo umezaliwa, yaani umepewa wakati umezaliwa, ambalo limebeba nyota. Sawa? Sio kuendana na nyota ndo rangi, hapana. Watu wanadanganywa eti kwa sababu iendane na rangi, nyota yako ivae rangi fulani. Huo ni uongo mtupu. Wangapi wamevaa pete ambazo zina rangi ya kuendana na nyota yao lakini hawafanikiwi? Kwa sababu pete ile inakuwa ni empty, haijatengenezwa, haijawa imara. Sawa? Lakini hebu karibu sana kwa Tabibu Ramadhani, njoo ufanyiwe dua pete hii na uvishwe pete hii, alafu ndani ya wiki tu utanipa jibu. Bye bye.